Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'ara.
Hapa ni Kilombero, mradi wa FOLU katika kuhakikisha wanafikia yale malengo ambayo wamejiwekea. Wapo hapa leo kuhakikisha wanazungumza na kamati za masheha wa Kisongoni na Pangeni. Lengo ni kuwapa elimu kuhusiana na namna gani wanaweza kuunda kamati ambazo zilizo rasmi, vile vile kuwatambulisha wakulima viongozi ambao wamechaguliwa katika shehia zao. Utambulisho huu utaendeshwa na watendaji wa FOLU wakishirikiana na mratibu wa FOLU Zanzibar. Sisi Kilimo TV lengo letu ni kuhabarisha wewe mengi ambayo yanatokea kupitia mradi huu wa FOLU kwa huku kaskazini ambako ndo unafanya kazi, vile vile kujua mengi ambayo yanaendelea katika mradi huu. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Muzel Patra Ahmed, nikwambie tu uwe nasi mwanzo hadi mwisho katika kuhakikisha na kujua nini kinaendelea kwa siku ya leo hapa na hapo baadaye.
Kutoka mwaka 24 umeanza mpaka muda wa miaka 5, tukijaliwa panapo hai na uzima, atakapokuwa hai na uzima mwaka 2029 namalizika mpaka hapo mwanzo, kabla wenyewe hawajaja kupiga firimbi kama tukikosea, ndio hii tunajitahidi mambo yaende sawa. Kwa hiyo mradi huu una mambo mengi, vipengele vitatu mpaka vinne. Kipengele cha kwanza ni ile kukaa pamoja, tukajumuisha pamoja watu wa ardhi wakakaa pamoja, watu wa maji wakakaa pamoja, wakafanya mipango yao ya maji, wakafanya mipango ya ardhi, wakatupangia hapa hapa tunataka Kilombero tuwepe hapa sehemu ya mpunga kilimo, hapa msitu ubakie. Na misitu tunaitizama zaidi ni misitu ile ya serikali pamoja na jamii. Msitu wa serikali kwa kaskazini tunajua kwamba ni Kiwengwa, tuna msitu wetu mkubwa wa Kiwengwa, lakini kuna msitu wa Chaani ule wa kupanda, lakini pia kuna misitu ya jamii kofma zile tunazoziita ziko kwa jamii. Nadhani masheha mnaelewa haya mambo. Kwa hiyo pia tunatizama ule uoto wa asili ubaki. Hata hii hapa pia tunatizama miembe hii asili, tukipiga ramani zilizokuweko peka miaka 20 10 ipo hii. Sasa tukisema tunaikata tu ovyo hapa tutakuwa hakuna kitu. Sawa, tuko Kutu, tuko Mbeya. Kwa hiyo tunatizama pia na ule uoto wa asili unarejeshwa katika ile maeneo yake ulipo. Lakini kuna component hiyo ya kwanza ndio kwa tukae pamoja na watu wa ardhi, maji wanakaa pamoja, tukafanya mipango ile mizuri yote kwa pamoja. Lakini component ya pili ya mradi au kipengele cha pili ndio hii kilimo. Kilimo chenyewe kimekuja kwenye kilimo cha mpunga wa umwagiliaji na ule kuwa wa juu. Kwa hiyo wataalamu walifanya mambo mengi wakakaa pamoja, kuna mambo tukae pamoja tufanye hivi, pengine kama tutakuja misaada tuje kwa pamoja. Hata serikali hatuwezi kufanywa kupewa kila mtu mmoja mmoja akapewa shilingi tano shilingi tano, lakini ile shilingi tano ikikaa kwa pamoja kwa bulk, tukanunuliwa kitu tukafanywa hapo mfereji yetu, tukafanywa mabomba, tukanunuliwa hichi, kwa hiyo sote tutakuwa kinatufaidika kwa pamoja kwa jumla katika zile mambo. Kwa hiyo kuna kipengele hicho, na kipengele cha tatu ni kurejeshea ule uoto asili, watu wa misitu wenyewe wanaingia na watu wa kofma na wengine kufanya zile kofma, kufanya mambo mengine, ule uoto urejee. Kwa hiyo kila component ina mambo yake. Ya cha nne ni ile kufuatiliaji, mradi unakwendaje, mambo yamekwenda hivi, hichi kimenunuliwa kweli, hawa watu wameajiriwa, wamekwenda hivi kusoma, wamesomeshwa wangapi, kitu kama hicho. Na kuna mambo yeye mwenyewe katika mradi tunatizama mambo ya kijinsia, afya, jamii, mazingira, ile usalama wa mazingira ya watu wote, tushirikiane sote na lazima watu wakija kama hivi tumependa. Kuna vijana, kuna wazee, kuna wa kike, wa kiume, tumechanganyika kwa sababu mambo ya mfumo wa chakula ni wote, au sio?
Kuna shehia 18 ambazo zinajihusisha na mpunga katika mkoa wa Kaskazini. Miongoni mwa shehia tulizotembelea, yani shehia nyingi sana yani walitoa ombi kwamba hawana kamati za kilimo, na tukienda pale tukiwaambia tunataka kamati za kilimo, wanatuambia hicho kitu hawana. Hapa naona imekuwa tofauti kwa vile nadhani labda tuko karibu na mabonde ya umwagiliaji, lakini kule kwa wenzetu hizo kamati hazipo, au hizo kamati zipo lakini kamati bubu zipo tu. Bibi Sheha, Bwana Ali namjua mkulima, Mzee Juma namjua mkulima, kwa hiyo wao ni kamati. Haziko kamati kama rasmi kama kamati, labda zikawa zinajulikana kama labda zilivyo kamati zetu hapa za kwenye mabonde ya umwagiliaji. Ukienda kule ukiamba ukisema kamati ya umwagiliaji Kilombero inajulikana na iko rasmi. Sasa sijajua hapa kama iko hivyo pia au ni bibi Sheha wenyewe na watu wako kwa kuwa ni wakulima mnafanya hivyo au nazo ziko zinatambulika rasmi? Hivyo hivyo rasmi.
Haziko rasmi sana, lakini tunajaribu kujua kama kilimo inajulikana, tunakaa tunafanya vipi.
Haya basi, kama ehe, ndo yani ndo nilikuwa nawavuta ili tuje pamoja tujue tunaanza wapi.
Labda mnatupa mwongozo tunakuja
Sababu kuna wengine inabidi tuanze moja, mwingine tunaanza tano, mwingine anaanza nane. Kwa hiyo miongoni mwa sheria nyingi tulizopita tuliambiwa hizo kamati hazipo nyingi sana, yani hawana kabisa. Wana kamati nyingine za mazingira za nini, lakini kamati za kilimo hawana. Wengine wanazo kamati majina. Na katika mradi wetu wa FOLU kama tulivyosikia hapa, tumeambiwa kwamba kuna nini, mifumo ya chakula, na mifumo ya chakula ni mpunga tu, kwa sababu vyakula viko vingi. Lakini mradi wa FOLU jamani, mradi huu unatekelezwa nchi nyingi, na kila nchi una zao lake ambalo linafanya nini, linafanywa kazi. Kwetu sisi hapa hatudili na mihogo, hatudili sijui na matikiti, ni mpunga wala mboga mboga, ni mpunga tu basi. Kwa hiyo ndo maana tukawa tunataka kujua kama mna hizo kamati ambazo za kilimo, lakini kilimo chenyewe msije mna kamati labda za maboga, za matikiti, za nini, tunataka hizo za mpunga. Lakini vizuri mmetuambia hizo kamati zipo.
Nyingine zitakuwa sio rasmi, mtapata muda mtaambizana ili ziwe rasmi. Sisi sasa hivi tunagusia hizi kamati zetu za nini, za mpunga eh? Kwa hiyo ina maana shehia zote mbili zilizokuja hapa mnatakiwa kupata fomu ambazo zitawateua hao watu ambao watakuwa ni watu sita. Sawa? Watu sita hao kutakuwa kuna katibu, si ndio? Hana hata noti. Hauna hata noti. Sawa, masheha. Ili virefu kidogo. Nakwambia. Ehe, tunatakiwa kuwe na mwenyekiti, si ndio? Alafu atakuwa awepo na nani? Katibu. Ndiye anaandika kwa sababu. Lakini vile anatakiwa na nani awepo? Mshika fedha, huyo atakuwa mtu wa tatu. Mtu wa nne atakuwa ni nani? Mjumbe. Lakini katika huyo mjumbe wajumbe wanakuwa ni wajumbe watatu, sawa? Katika hao wajumbe watatu tunataka iwepo jenda, muzingatie wanawake, wanaume na vijana, sawa? Pengine katika hao wanawake na wanaume inaweza kwamba akawa mwanamume pengine kuanzia miaka 45 kwenda juu, lakini hawa vijana kuanzia miaka 18 pengine mpaka miaka 35 itapendeza zaidi. Lakini tunatakiwa tuangalie hao watu, je, wana vigezo? Wanafaa? Hawajashawishiwa? Isiwe tu, naomba mnisamehe kwa kauli hii, kwa sababu imekuwa tunazikuta tukienda kunako maeneo mbalimbali kwamba yule sisi hatujamtaka, lakini kwa sababu mwanawe sheha akamuingiza. Sawa? Yule sisi hatukumpendekeza kwa sababu tunamuogopa, ndio maana tumempa. Tutakuwa hivyo hatufiki. Ili kamati iwe hai, kwanza munatakiwa mtu mwenyewe ajitoe. Akishajitoa kwamba mimi nataka niwe katibu, mimi nataka kuwa mwenyekiti, mimi nataka kuwa mshika fedha na mimi nataka kuwa mjumbe, munaandaa kikao akiwemo na sheha, mumpitishe. Je, yule kachukua karatasi kwamba yeye anataka kuwa mjumbe anafaa?
Kwa jina naitwa Salma Kombo Mshenga, ni afisa ugani katika mradi huu wa FOLU. Leo tupo katika shehia ya Pangeni pamoja na Kilombero. Tupo katika utambulisho wa wakulima viongozi pamoja na kuunda kamati ya kilimo. Tuna wakulima ambao tumekuwa tukiwatumia katika mradi wetu wa FOLU ambao tumeshawapa mafunzo kama wakulima viongozi. Kwa hiyo leo tumeamua kuwapitisha wakulima hawa katika jamii ili kutambulikana na kuongeza ufanisi katika kazi zetu. Mategemeo yetu kwamba wakulima hawa watakuwa ni walimu pia kwa wakulima wengine ambao wanategemea kupata mafunzo haya. Na utambulisho huu utafanyika katika shehia 18 kati ya shehia 24 za mradi. Leo tupo hapa na shehia mbili ambayo ni Pangeni pamoja na shehia ya Kisongoni. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutapita katika shehia zote 18 na tutafanya utambulisho huu na kuunda hizi kamati. Lengo la kuunda hizi kamati sio tu kwa mradi wa FOLU, lakini pia kamati hizi tunaamini kwamba zitawasaidia wakulima katika kuendeleza hizi kazi zao za kilimo cha mpunga. Kwa maana ili uendelee vizuri, siku zote tunasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Kwa hiyo tunaona kwamba tunapochukua mkulima mmoja mmoja katika kazi zake, mara nyingi huwa wanasikitika kwamba mambo yao ambayo wanayafanya kwenye kilimo hayaendi, ila tunaamini kwamba watapoanzisha zile kamati basi watakuwa wanafanya kazi za pamoja, na hatutoishia tu kwamba tumekuja zile kamati tukazijua na kuziacha hapa zilipo. Tunategemea kwa vile tunashirikiana vizuri na Wizara ya Kilimo na huu mradi upo chini ya Wizara ya Kilimo, hawa baada ya kufanya hichi tutaenda kuwatambulisha katika idara ya kilimo, ambapo huko watakuwa wanaendelea pia, hata kama mradi utamaliza, wataendelea kufanya kazi zao na watashirikiana na idara ya kilimo. Lengo la mradi wa FOLU kufanya hivyo ni kuona kwamba tunataka ule uendelevu. Mradi wa FOLU unataka sustainability. Kwa hiyo tunafanya hivi ili wakulima hata mradi ukimaliza waendelee kufanya mambo yao na waendelee kufanikiwa vizuri katika uzalishaji wao.
Kwa majina naitwa Silima Mati Musa, ni mkazi wa shehia ya Mgambo, ni mkulima kiongozi katika mradi wa FOLU. Pia tumekuja leo hapa mradi wa FOLU kuja kutambulishwa kwa Mheshimiwa Sheha, na walikuwa hawatujui Mheshimiwa Sheha wakulima viongozi, lakini nashukuru leo amekuja kututambulisha hapa watu wa FOLU, uongozi wa FOLU, na tunaushukuru kwa kuja kututambulisha, kwa sababu ni wachache sana ambao wanaofanya miradi wakawa wana viongozi wao katika mashehia kuja kuwatambulisha. Kwa hiyo wao wametumia fursa hii na tunawashukuru sana kuibua kama sisi wakulima viongozi, lakini pia tumeweza kupata mafanikio mazuri katika kipindi hicho kichache ambacho walituibua, kwa sababu wengi wao ambao tulikuwa wakulima viongozi, lakini kilimo cha mpunga kilikuwa tushaanza kukiweka mgongoni, lakini kwa sasa kupitia FOLU maana yake kilimo cha mpunga tumekiweka mbele na kimeanza kutupatia manufaa makubwa sana kupitia kwangu mimi kama mimi ambao tayari nimeibuliwa kipindi kichache tu na watu wa FOLU, basi nimeweza kulima, japokuwa ni mkulima wa juu, lakini nimekwenda kule katika umwagiliaji na kuazima vile viploti vile vitatu, basi nikafata ile masharti ambayo FOLU walinisomesha na nikayafanyia kazi, basi nimeweza kuona manufaa yake vizuri na nimevuna vizuri, na kwa sasa kwenda dukani kwangu mimi ni nadra. Msimu huu tu wa masika nimelima viploti vyangu viwili, lakini nimeweza kuvuna polo zangu 32. Kwa hiyo tayari naona ni manufaa mazuri kwa mradi wa FOLU, na kupitia hizi kamati ambazo wao leo wanataka tuziunde kupitia kwenye shehia, na hizi zitakuwa ni sosi ya kuweza kutatua masuala ya kilimo katika nchi yetu ya Zanzibar. Ni vizuri tu kupitia uongozi sasa, niwaombe kwa makusudi, manake tukichagua hizi kamati tuweze kuzisimamia vizuri. Baada ya kusha kuzisimamia vizuri na kupitia serikali yenyewe, kupitia Wizara ya Kilimo, manake ione sasa Zanzibar inawezekana kwenye kilimo.
Mie ni Rehema Mayala Kombo. Ehe, mie ni mkazi wa Mgambo.
Utambulisho.
Kutambulishwa wakulima kiongozi sheria ya Mgambo. Ehe, tumekuja tambulishwa. Kwa hiyo tuendelee kama wanavyoendelea wenzetu. Tuko tayari kushirikiana, watu sita kila kamati tunaunda.
Mtazamaji wa Kilimo TV, kama nilivyokuambia, lengo ni kutambulisha wakulima viongozi, vile vile kuelimishwa namna gani ya kuunda kamati ambazo zinatambulika rasmi. Tumemalizia hapa Mgambo ambapo pamekutanisha shehia mbili, shehia ya Mgambo na ya Kinyasini. Umepata kusikia mengi kupitia haya ambayo yameandaliwa na watendaji kutoka FOLU hapa Zanzibar. Sisi Kilimo TV tunakwambia tutakuhabarisha yote ambayo yanaendelea, na sasa kama tulivyokuambia, wapo katika ngazi ya shehia kwa ajili ya kutambulisha wakulima viongozi, vile vile kuunda kamati ambazo zinatambulika rasmi. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Musdalfat Ahmed. Usiache kuangalia Kilimo TV. Kilimo TV, ukombozi kwa mkulima.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'aa.